Karibu, tupo na mbukuzi wa masuala ya kisoka Hamis Kabwe. Tunakwenda kupata elimu dunia katika yale yanayoendelea, yanayotrendi, yanayogusa baadhi ya vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni KCTV, endelea kusalia nasi, tutakupa yale yote ambayo unastahili kupewa. Shikilia hapo hapo. Mimi ni Ismail Mshana, nyuma ya kamera Furahini Leonard. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Kaka Kabwe, kwema?
Kwema mdogo wangu, mambo yaendaje?
Shwari, afya?
Fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Baadhi ya watu wa ndani wa Young Africans wanalalamika kuhusu wachambuzi. Kwa nini wanamsema Prince Mpumelelo Dube? Kwa nini wanaisema performance mbovu ya Young Africans huku hawaitizami Simba Sports Club na Steve Desse Mukwala kuwa miongoni mwa wachezaji na timu ambayo ina performance mbaya? Kwa nini wanalisema hilo wana Young Africans, hasa watu wa ndani? Na kuna hoja hapa Kabwe kwamba Simba pia inacheza vibaya na haisemwi.
Hakuna hoja yoyote ya msingi zaidi tu ya kutaka sifa, kutaka likes, kutaka comments, labda wanataka labda na wenyewe wafuatiliwe, wanaona wivu kwa sababu labda wachambuzi wanafuatiliwa zaidi. Watu wameamua kujikita zaidi kwenye hoja za wachambuzi na kujaribu kutengeneza mijadala tofauti tofauti. Lakini mimi sioni kama kuna hoja yoyote hapo ya msingi, na ni kujidhalilisha tu. Mimi naona kama hawa ambao wanafanya hivyo, maana nimeona baadhi, nimeona mtu kama Priva, yule Ruatan pia, na wamekuwa mara kadhaa wakifanya hivyo. Kitu ambacho siwezi kukataa ni wana uhuru wa kufanya hivyo kwa sababu ni peji zao binafsi, ni wao ndo wanaamua kufanya hivyo, lakini kwa sababu wamekuja public na kutoa maoni, inabidi na sisi tutoe maoni yetu. Ipo hivi, Prince Dube ni mchezaji wa Young Africans, si ndio? Prince Dube ni miongoni mwa washambuliaji wakubwa na waliwahi kufanya vizuri kwenye kikosi cha Azam FC, si ndio? Ni miongoni mwa sajili ambazo zilisajiliwa kwa mbwembwe na kuleta mtafaruku mkubwa sana katika soka la Tanzania kati ya Azam na Young Africans. Ni kama vile ulivyokuwa usajili wa Feisal Salum Feitoto Abdallah. Leo hii Feisal kama angefeli Azam FC, unafikiri kusingekuwa kuna maneno?
Lazima maneno yangekuwa.
Si jumla vizuri. Kutokana na usajili wa Prince Dube ulivyokuwa kwa mbwembwe, watu wakiamini kabisa inawezekana angekuwa ni replacement sahihi ya Fiston Kalala Mayele, lakini kwa namna ambavyo alivyokuwa na perform kwenye kikosi cha Azam FC, watu waliamini kabisa kwamba akienda Young Africans, na kwa sababu kacheza kwenye ligi ya Tanzania, so anaijua ligi ya Tanzania vizuri, kuna uwezekano mkubwa wa kwenda kufanya nini? Kuperform kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo matarajio ya mashabiki wapenda mpira wa miguu, umeona, mpaka wao viongozi, yalikuwa ni makubwa kwa Prince Dube kwamba anakwenda kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele, lakini anakwenda kubeba ufalme wa washambuliaji wote Tanzania, kuwa mshambuliaji bora na hatari kutokana na kile ambacho alichokuwa akikifanya kwenye klabu ya Azam FC. Sasa kwa nini Prince Dube hivi sasa anazungumzwa? Kwa nini Prince Dube anasema? Hata yeye mwenyewe akiwa uwanjani kwenye videos tofauti tofauti ukimuona yeye mwenyewe anasononeka. Sio sisi tu tunamsema, sio mashabiki tu tunamsema, yeye mwenyewe anasononeka. Mechi ya Silver Strikers ilifika tu mpaka akaomba nini? Akaomba sabu. Yeye mwenyewe anaamini hayupo katika kiwango kizuri. Yeye mwenyewe anaamini hafanyi vizuri Prince Dube. Sisi jukumu letu ni kuzungumzia mchezo wa mpira wa miguu na ikibidi michezo mingine. Hilo ndio jukumu letu, ndio kazi yetu sisi. Tupo kwenye media ama unaniletea mimi hichi kipaza kwa sababu ya kuzungumzia mpira wa miguu na michezo mingine. Sasa kwenye kuzungumzia mchezo wa mpira wa miguu ndio tunawazungumzia sasa hao wachezaji. Prince Dube hafanyi vizuri na expectations za mashabiki mpaka viongozi zilikuwa ni kubwa na ilikuwa hafanyi vizuri.
Ilikuwa afanye vizuri.
Si ndivyo ambavyo ilivyo? Sasa hafanyi vizuri.
Unataka tumsifie? Sasa sisi tumekuwa sio wachambuzi tena wa mpira, tugeuke kuwa machawa, tusifie vitu ambavyo havina uhalisia. Alafu tukishasifia hivyo vitu ambavyo havina uhalisia, hao hao wakina Privadinho na wakina Luatan kupitia hizo hizo peji zao wanakuja wanatoa tena risiti, wanaanza kusema kwamba angalieni huyu mchambuzi gani anachambua nini. Kwa sisi hatuwezi kuchambua kwa sababu wao wanazungumza nini au wao wanataka kusikia nini. Sisi tunachambua kwa fact, sijui umeelewa vizuri, na kwa mifano hai kwamba hichi kitu hakifanyiki hivi na hivi. Imefikia hatua mpaka mashabiki wa Yanga hapo KMC Complex wanaliimba jina la Prince Dube ili kumrudisha tu yule Prince Dube ambao walikuwa wanamuishi. Uongo kweli? Sasa kuna ubaya gani kwa wachambuzi na watu wote kumchambua Prince Dube kwamba bwana hafanyi sahihi hivi sasa, yupo katika kiwango kizuri? Kuna ubaya gani? Kwani ni lazima kumchambua Prince Dube? Ni lazima kwamba ukichambua Yanga lazima uchambue Simba? Ni lazima?
Wanasema kwa nini Simba inacheza vibaya, Mukwala anacheza vibaya, hamumzungumzi. Na kweli Kabwe tuende hapa, Steve Desse Mukwala anacheza vibaya.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho mimi nafikiri labda wale jamaa kinawasumbua. Nilichokiona hapo ni wivu. Bila vizuri eh? Ni wivu na wanasema tena wivu wa ukewenza. Yaani kwa maana kwamba wewe mtoto wa kiume ukioa wake wawili, ukiwa unamfanyia mwingine kitu kizuri, mwingine naye atataka umfanyie hicho hicho kitu kizuri. Ndio tabia walizokuwa nazo Simba na Yanga. Sio vizuri eh? Hata katika kipindi kibaya ambacho wao wanafanya vibaya, mwingine anafanya vizuri, ukizungumza hichi kibaya huyu anafanya na yeye anataka umkosoe huyu. Sio vizuri? Kitu ambacho sio sahihi, na kuna nyakati wao wanazipitia tofauti. Kwa mfano, kwa nini watu hawamzungumzii Mukwala na kwa ukubwa huo na wanamzungumzia Dube? Simba walishajinasibisha tangu msimu unaanza kwamba wameenda kusajili washambuliaji hawa watatu. Na sote tunaona, uongo kweli? Washambuliaji hao Suleiman Mwalimu, Jonathan Sowah na Steve Desse Mukwala. Tuongee ukweli. Mwalimu wa Simba anafanya rotation, afanya rotation mpaka hivi sasa kwa wale washambuliaji.
Fanya tumemwona Mukwala ameanza baadhi ya mechi, Mwalimu pia ameanza baadhi ya mechi, na Soa pia ameingia.
Akiwa anaanza Steve Desse Mukwala, watu wamekuwa wasemi kuhusiana bwana huyu mtu hajafunga goli. Kwani wewe uone kwamba Steve Desse Mukwala hajafunga goli lolote tangia ameanza kwenye mechi za kawaida?
Naona
Uone kwamba kuna rotation kubwa inayoendelea kwenye kikosi cha Simba?
tishe ipo.
Tuongee ukweli. Kati ya Prince Dube na Steve Desse Mukwala, nani amecheza dakika nyingi zaidi kwenye timu yake mpaka hivi sasa?
Toka msimu jana Dube,
Tangu msimu huu tu umeanza, yani msimu huu tu, tuweke msimu huu tu umeanza.
msimu huu Dube kacheza mechi nyingi na dakika nyingi kuliko Desse.
Ni nani anaonekana kuwa flop zaidi kuliko mwingine? Tuongee ukweli. For real yani.
Prince Mpumelelo Dube.
Prince Dube anaonekana kuwa flop zaidi kuliko Steve Desse Mukwala kwa sababu Prince Dube kapewa dakika nyingi zaidi kuliko mchezaji yote. Kuna kipindi hapa Kibu Dennis alipewa dakika nyingi akawa amefunga goli moja, watu wakawa wanamcheka, wanamsema Kibu Dennis kacheza mwaka mzima kafunga goli hili moja. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Viongozi wa Simba au wakina Ahmed Ali, wa yule Chicharito, wakina Tobi walitoka na kuanza kuwashambulia wachambuzi. Kuna tabia zingine ukidhihirisha sana mbele za watu sometimes inaonekana sio, yani inaonekana ni kama kuna tabia fulani hivi ambazo haziko sawa kwenu nyinyi watu wa department ya media kwenye Coastal Africans mnazionyesha. Yani kwa maana kwamba kuna utoto mwingi sana kwenye department ya Young Africans kwenye ile media, hasa ukimchukua yule Priva, ukimchukua na yule Ruatan, kuliko department nyingi sana za media nyingine tofauti tofauti ambazo kiuhalisia zimekuwa zikifanya kazi zao kiutu uzima na kiuweledi. Kusemwa kwa mchezaji Duniani kote hiyo ni kawaida. Mdogo wangu anasemwa Messi, Cristiano Ronaldo fundi, Ballon d'Or winner zaidi ya mara 8 anasemwa, sembuse Prince Dube. Kwa hiyo ukimsema Messi ni lazima uende ukamseme Ronaldo, au ukisema FC Barcelona lazima uende ukaseme Real Madrid. Si mla vizuri? Wanaangalia pia kwa wakati huo nyinyi mpo daraja gani. Tuongee ukweli, Yanga lazima isemwe kwa sababu Young Africans inashuka. Yanga ilipokuwa na hapa ilipo hivi sasa ni vitu viwili tofauti, tofauti na Simba. Simba, utofauti wa Simba na Yanga ni kwamba Yanga anarudi chini, Simba ndo anajitafuta kwenda wapi? Kwenda juu. Kaka, misimu yote minne ambayo Young Africans anafanya vibaya ni misimu ambayo Simba alikuwa anasemwa. Uongo kweli? Viongozi walikuwa wanasemwa, wakina Mangungu, wakina nani nani walikuwa wanasemwa. Waliwahi kutoka hata siku moja viongozi wa Simba kwenye department ya habari wakaja kuzungumza na kuanza kuwalaumu wachambuzi. Huo ndio tofauti uliopo kati ya media house ya Yanga na media house ya Simba. Media house ya Yanga imejaza watoto wengi ambao kiuhalisia kuna tabia ambazo wanazionyesha kiuhalisia. Taasisi kubwa kama Young Africans, kuna muda unaweza kusema kwamba haifai kuwa na watu kama wale. Kwa nini? Ni kwa sababu ya tabia ambazo wamezionyesha. Kama wao wanahisi wachambuzi wanakosea. Priva alikuwa kwenye nandi kwenye media, yule Ruata alikuwa anazunguka kama nyinyi kwenye media. Waache kazi Yanga, waache Yanga, warudi na wenyewe kwenye uchambuzi, alafu na wenyewe waone kama hawatosemwa kama jinsi ambavyo wanavyosemwa wachambuzi. Sio vizuri? Kama wao wanahisi ni sahihi sana kile ambacho wanachokizungumza, waachane na ile kazi ambayo wamepewa pale Young Africans kwenye department ya media, na wenyewe waje wasimame kama wachambuzi, wazungumze na wenyewe watoe maoni, alafu tuone kile ambacho wanachokililia pale Young Africans watakifanya. Si wanaamini kwamba Young Africans inasemwa sana, waache wenyewe kazi pale, alafu waje na wenyewe tuone na wenyewe waje waiongelee Young Africans tu kwa mazuri tu, wamzungumzie Prince Dube ambavyo wanavyotaka wao tu, na waje wamzungumzie Mukwala wanavyotaka wao tu, au mchezaji mwingine yoyote, alafu tuone je, inawezekana? Kwa sababu mimi nakumbuka wakati Priva anafanya uchambuzi walikuwa wanamsema ni Simba, na alikuwa anaisifia Simba zaidi kuliko Yanga. Privadinho, uongo kweli? Mpaka leo watu wanaamini kwamba Privadinho ni Simba kuliko Yanga. So sometimes ukiangalia maandiko yake unaona kama vile analazimisha hivi kuwaaminisha watu kwamba yeye ni Yanga sana, sio vizuri eh? Na kuwapandikiza watu wengine ubaya kwamba watu hawaipendi Yanga kuliko yeye, wakati hata yeye mwenyewe kabla ya kuwa hapo alipo alikuwa anasema kwamba yeye ni Simba kuliko Yanga. Mbona Yanga wamemwajiri? Sio vizuri? Kwa ushauri wangu mimi nilikuwa nafikiri angejikita zaidi kuposti vitu vya Yanga kama digital manager, kwa sababu digital manager haiwezekani kwenye peji yako wewe pamoja na yule Alwatan ambaye anafanya content za Yanga, kwenye peji yenu nyinyi mmejaza vitu vya kuwasema watu tu kuliko kuposti vitu ambavyo vinahusu klabu ambayo imewaajiri ninyi na kuwalipa mshahara. Hiyo ni tabia ya hovyo. Yaani kama ni ofisi nyingine wanakutimua kazi. Unafanyaje kazi kwa kutumia mgongo wa watu wengine? Wakati kuna taasisi inakulipa wewe mshahara, inakupa, inabidi wewe uisemee, ila wewe una kazi kusema taasisi zingine, kuwasema watu wengine, wakati taasisi ambayo unafanya kazi, unaifanyia kazi wewe, hufanyi hivyo vitu, uisukumi brand. Mwangalie Ahmed Ali, mwangalie Zaka za kazi anapambana zake sana kuna ndio, angalie wakina Hashim Ibwe, muona hata Masanza naye mwangalie, waangalie wale. Ikitokea wanazungumza, unaweza ukazungumza kwa uchache sana, lakini sio kuwataki moja kwa moja watu, sio kuwataki wachambuzi. Hii ni kazi yetu. Kama
Ruhusa kutoa maoni.
kaka, mtu yoyote anaruhusiwa. Mimi niko huku Mbujumbwala huku Kijitonyama, natoa maoni kuhusiana na Cristiano Ronaldo yuko Ulaya, Messi, wananisikia tena, na sometimes nakasirika. Tulikuwa tunasema Ruben Amorim afukuzwe, Ruben Amorim afukuzwe. Sir Jim Ratcliffe ananijua mimi? Mbona mimi natoa maoni?
Kuna vitu vingine ni kutumia tu akili na busara. Nafikiri kwa upande wangu mimi naamini busara imewashinda wale madogo. Wanakurupuka kwenye kufanya baadhi ya vitu. Wametengeneza vita kubwa sana, wanashambuliana, nimeona wanamshambulia mpaka Farahani yule Kihamu anamshambulia na kadhalika. Yaani inaonekana kabisa kwamba kuna, ina maana kumbe kuna michezo ambayo inafanyika kwenye tasnia hii ya uchambuzi. Kumbe kuna baadhi ya watu inawezekana labda kweli wakawa wanalipwa, wanapewa hela kwa ajili wanatumika kwa ajili ya kunandia kuwachafua wengine na kuichafua pia tasnia ya uchambuzi.
Wanatumika
Na hao hao viongozi ndio wamekuwa wakiwatumia hao wachambuzi kuwachafua wengine. Alafu hao pia wamekuwa wakiwageuka na kuanza pia kuwasema, kitu ambacho kwangu mimi naamini sio sahihi. Kama ingekuwa ni taasisi ambayo ina viongozi imara na wanaojielewa vizuri kabisa, ni strong, trust me, wale walikuwa hawana kazi, kwa sababu wamefocus zaidi kuzungumzia vitu vingine kuliko kufocus kuzungumzia vitu vya club. Yaani mimi nilitegemea baada ya magoli mawili ya Andy Boyle, sifa zingekuwa kwa Andy Boyle, wachezaji wale wanavyochambuliwa. Ahmed Ally kuna muda anapewa mic, unaona anaanza kumsifia mchezaji Morris Abraham, anamtaja kama Lamine Yamal, sijui nini na nini ile. Ila baada ya mechi ya Yanga kuisha, ndugu yangu, Privadinho akaanza kushusha sasa lawama kwa wachambuzi. Yanga imecheza, kwa nini usisifie wachezaji wa timu yako? Kwa nini usitengeneze maudhui kulingana na klabu yako? Kwa nini usitengeneze wewe? Kwa nini washambulie? Kwa nini washambulie? Hiyo ndio mimi duniani kote, narudia tena, ukiwa kiongozi wa taasisi ya kimpira unapaswa kuvaa ngozi ngumu. Wachezaji watashambuliwa, klabu itasemwa in positive way, in negative way. Lakini ndio njia ya kuzifanya klabu zetu kuwa imara. Ndio njia ya kuzifanya klabu zetu kuendelea kukua. Bila kusemwa, bila kuzungumzwa, klabu zetu haziwezi kukua. Tena unapata bahati, hata sisi tunawazungumzia Simba na Yanga. Kuna wengine wanatamani hii bahati ya kuzizungumzia Simba na Yanga. Leo hiyo cost sijui mtu unafikia watamani kuzungumziwa ili na wenyewe wapate hiyo engagement kubwa na kuweza kupata hao wadhamini. Wadhamini wanavutiwa na klabu ambayo inakuwa inazungumzwa zungumzwa sana. Sasa wewe unapata nafasi ya kuzungumziwa, wewe unanuna, una mind.
una mind.
Sasa siku ambapo usipozungumziwa kabisa afu wadhamini wakakimbia, ashukuru Mungu. Sasa Prince Dube kuzungumziwa hapaswi kujikatisha yeye mwenyewe tamaa, anapaswa kuimarika zaidi, kwa sababu analipa gharama ya kuchezea timu kubwa. Unapochezea timu kubwa, gharama yake ni kuperform vizuri kwenye kila mchezo na kufanya vizuri kwenye kila msimu. Ukishindwa watakuacha na utasemwa. Si afadhali sisi huku vyombo vya habari Uingereza vikiamua kukuandama wewe vinakuandama wewe mpaka unakoma. Sio Florian Wirtz. Florian Wirtz kasajiliwa kwa azibia pound milioni 116 na Liverpool. Hafanyi vizuri, mechi 11 ana goli, ana assist. Na wanamsema kila siku, wanamsema kila siku vyombo vya habari. Sijawahi kuona kiongozi wa Liverpool, sijawahi kuona msemaji, sijui ni amekuja akaanza kuwasema mapunditi wa Sky au wa media nyingine kubwa. Sijawahi kuona. Ila hiyo naiona Tanzania tu watu kushambulia watu na kadhalika. Afu kutaka eti ukimzungumzia Florian Wirtz basi lazima uende ukamzungumzia Bruno Fernandes wa Manchester United. Hiyo haipo. Nio Maema yule basi anasema mbona hafanyi vizuri. Si unaona vizuri? Waache kujilealea, ache kudekadeka ovyo. Ni kudekadeka kutaka sifa, kutafuta likes tu mitandaoni na kadhalika. Lakini mimi sioni kama kuna maana yoyote. Yani umeona wanachokifanya, labda wamemisi kuwa wachambuzi na wengine wamemisi kuwa watangazaji. Warudi huku waache kazi Young Africans. Afu tuone na wenyewe hawatolaumiwa.
Simi kakaangu Kabwe, nikushukuru sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.